You're bombing like a bomb with Giant Man.
Duka kubwa la kimuziki kiulimwengu la Spotify limetoa takwimu kuhusisha muziki wa Afrobeat kutokea hapa Afrika kwa kutaja nyimbo 10 bora za Afrobeat za muda wote, miji ambayo kupitia Spotify kazi za Afrobeat zimekuwa stream zaidi, collaboration za wasanii wa Afrika na nje ya Afrika ambao zimefanya vizuri, yani bora za muda wote, lakini pia wasanii bora wa kike kwenye maadhi ya muziki wa Afrobeat, na hata mabadiliko ya numbers kila mwaka kuanzia mwaka 2017 upande wa streams kwa muziki wa Afrobeat mpaka mwaka wa 2022 na mafanikio mengine ya kimuziki kwa wasanii kutokea Afrika kwenye maadhi hayo ya muziki wa Afrobeat. Na tukianza na Afrobeat growth over the year, yani mabadiliko ya streams kupitia jumla ya streams upande wa muziki wa Afrobeat pekee kwa mwaka 2017, total ya streams kwenye muziki wa Afrobeat ilikuwa ni bilioni 2, kisha mwaka 2018 akapanda mpaka kufikisha streams bilioni 2.9. Mwaka 2019 ikamount up zaidi kufikisha streams total ya bilioni 4.2. Mwaka 2020 idadi ikafikia streams bilioni 5.9. Mwaka 2021 idadi ikafikia streams bilioni 8.4, na mwaka 2022 idadi ya streams ikaongezeka zaidi mpaka kufikia streams bilioni 13.5. So hiyo ni total ya kazi za kimuziki za Afrobeat ambazo zilikuwa zikipatikana kwenye duka hilo la kimuziki, na ni mabadiliko makubwa, inaonyesha wazi kuwa muziki huu umezidi kuchukua nafasi mpaka watu kusikiliza zaidi upande wa Spotify pekee, na hiyo ni total. Ukiachana hilo sasa, upande wa top 10 Afrobeat songs of all time, yani nyimbo bora za muziki wa Afrobeat za muda wote, nafasi ya 10 ni single Wizkid Essence ambayo ipo na Justin Bieber pamoja na Tems imeshika nafasi hiyo. Fireboy DML na Peru ambayo ipo na Ed Sheeran imeshika nafasi ya 9. Burna Boy na Last Last ameshika nafasi ya 8. Nafasi ya 7 ni single ya Bianca inaitwa People. Wizkid ameshika nafasi ya 6 na single Essence, hii ni version ya kwanza ambayo yupo na Tems tu. And Rema na Calm Down, kazi hiyo imeshika nafasi ya 5. Dev na single Location ambayo yupo na Burna Boy imeshika nafasi ya 4. CKay na Love Nwantiti ambayo yupo na DJ Yo pamoja na Axel Remix imeshika nafasi ya 3. CKay One More Time kupitia Love Nwantiti version ya kwanza ameshika nafasi ya pili, na nafasi ya kwanza ni single ya Rema Calm Down ambayo yupo na Selena Gomez. So upande wa Spotify hizi ndizo kazi 10 bora za muda wote upande wa Afrobeat. Hapa msanii ambaye hayupo ni msanii Davido, lakini majiant wa muziki kama Wizkid, Burna Boy kazi zao zimeweza kuingia hapa, zimetajwa kama nyimbo bora za muda wote upande wa Afrobeat kwa Spotify. Top City Streaming Afrobeat and their most streamed song, yani miji ambayo imeongoza kwa kustream kazi za kimuziki za Afrobeat kupitia kwenye duka hilo la kimuziki. Hapa Lagos, single ya Buju pamoja na Kizz Daniel, Say Vibe na Gwagwalada, Lagos imestream zaidi kazi hiyo. London, single ya Bianca People imeongoza kwa stream zaidi katika eneo hilo. Paris wameongoza kwa kustream kazi ya Ayra Starr Rush. Nairobi wameongoza kwa kustream kazi ya kimuziki ya Ayra Starr Rush. Abuja imeongoza kwa kustream kazi ya Buju na Kizz Daniel, Say Vibes na Gwagwalada. Pia upande wa Abuja imeongoza kwa streamed. Rotterdam wameongoza kwa kustream single ya Bianca inaitwa People. Port Harcourt wameongoza kwa kustream kazi ya Omah Lay inaitwa Soso. Accra Ghana wameongoza kwa kustream kazi ya kimuziki ya Ruger inaitwa Asiwaju. Toronto Canada wameongoza kwa kustream kazi ya kimuziki ya Rema na Selena Gomez Calm Down. Amsterdam wameongoza kwa kustream single ya Bianca inaitwa People. Top exported collaborations outside Sub-Saharan Africa, Asake ameshika nafasi ya 10 na Fireboy DML kupitia single ya Bandana. Nafasi ya 9 ni Beyonce, Busiswa, DJ Lag, Moonchild, Sanel, Nija, Shewak pamoja na Yemi Alade, single inaitwa My Power ameshika nafasi ya 9. Nafasi ya 8 ni Justin Bieber, Tems na Wizkid, Essence. Victon na Tempo ameingia hapa nafasi ya 7 kupitia Soweto. Blaq Jerzee, Harmonize na Mr Eazi wameshika nafasi ya 6 kupitia Falling For You. Nafasi ya 5 ni Victon, Don Toliver, Rema, Tempo na Soweto wameingia hapo nafasi ya 5 hiyo. Nafasi ya 4 ni Chris Brown, Lojay na Sarz kupitia Mona Lisa. Nafasi ya 3 ni Ayra Starr, Boy Spyce, Crayon, Radipo, Magix, Marvin kupitia single Overload ama Overdose Imeshika nafasi ya tatu. Nafasi ya pili ni Wizkid na Tems, single ni Essence, na nafasi ya kwanza ni Buju na Falz, single ya Finesse. Top Female Afrobeat Artist according to Spotify. Nafasi ya 10 ni Jik, nafasi ya 9 ni Simi, nafasi ya 8 ni Yemi Alade, nafasi ya 7 ni Fev, nafasi ya 6 Tiwa Savage, nafasi ya 5 ni Darkoo, nafasi ya 4 ni Bianca, nafasi ya 3 ni Amaarae, nafasi ya pili ni Ayra Starr na nafasi ya kwanza ni Tems. Yani Tems ameshika nafasi ya kwanza kama msanii bora wa kike kwenye maadhi ya kimuziki ya Afrobeat according to Spotify. Spotify pia wamemtaja msanii Davido kuwa ndiye msanii wa kwanza kutokea kwenye maadhi ya muziki wa Afrobeat ku sold out kwenye uwanja wa O2 Arena London, Uingereza, na ilikuwa ni mwaka 2019. Lakini pia wamemtaja msanii Rema kupitia single Calm Down ambayo yupo na Selena Gomez remix kama kazi kutokea kwenye maadhi ya muziki wa Afrobeat ambayo imeongoza kwa kukaa kwenye chart ya muziki ya Billboard kwa muda mrefu zaidi, yani kazi ya msanii kutokea Afrika kwa kuweka rekodi hiyo tena kwenye nafasi za juu upande wa Billboard Hot 100. So hizi ndizo highlights kutokea kwao Spotify. Ni kazi moja pekee ambayo imeweza kumhusisha msanii kutokea nchini Tanzania Harmonize kupitia Top Exported Collaborations Outside Sub-Saharan Africa, na ni kupitia single ambayo ameshirikishwa. Hii ni Falling For You ambayo ipo na Black Jews pamoja na Mr Eazi, lakini kwenye hizo takwimu zingine hakuna msanii yoyote kutokea Afrika Mashariki. Huna kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Manager. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.